Tuwapende
Tuwapende wenzetu wenye mahitaji maalum, wapate haki ya elimu,
wenye tuwapende, tusiache
tusiache wafungiwe ndani, wakakosa haki ya elimu,
wakako, tusiache
tusiache wafungiwe ndani, kukosa mabweni shuleni.
wakako, twaomba
Viongozi mboreshe mabweni shuleni.
boreshe, twawaomba
Viongozi mboreshe mabweni shuleni,
boreshe, ili nao
ili nao wenzetu wapate haki ya elimu,
wapate, ili nao
ili nao wenzetu wapate haki ya elimu.
wapate Changamoto
Changamoto zipo nyingi wanazopitia wenzetu,
wanazo wengi wao
wengi wao hawasomi wakukosa mabweni shuleni,
wakuko, wengi wao
wengi wao hawasomi wakukosa mabweni shuleni.
wakuko, twawaomba
Viongozi mboreshe mabweni shuleni, ili nao wenzetu wapate haki ya elimu.
boreshe, ili nao wapate, Tuwalete
Tuwalete mashuleni wapate haki ya elimu.
wapate, Tuwalete
Tuwalete mashuleni wapate haki ya elimu.
wapate, Tusiache
Tusiache wafungiwe ndani wakakosa haki ya elimu.
wakako, Tusiache
Tusiache wafungiwe ndani wakakosa haki ya elimu.
wakako, Twawaomba
Viongozi mboreshe mabweni shuleni,
boreshe, ili nao
ili nao wenzetu Wapate haki ya elimu.
wapate.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2024 ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, Waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mliopo, waheshimiwa sana wananchi, waheshimiwa sana wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, hapa tumefika kwenye shule ya Kisuma ambaye ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum ambao wamechanganyikana na wengine wale wa kawaida. Sasa hapa kuna baadhi ya vifaa ambavyo unatakiwa kwenda kuviwasilisha au kuwapa watoto wenye mahitaji maalum ili waweze kuvitumia na viwasaidie katika shughuli zao za masomo. Sasa baada ya kusema hayo, naomba pengine ukaone vifaa na kisha utoe neno kwa ajili ya hilo.
Pale ya ngazi 70 mle ndani, na pia tuna tracksuti 72 na pia tuna masweta 70 ambayo tuliwa na kiongozi wa Mwenge, na pia tuna mafuta kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa ngozi. Ndiyo kiongozi. Na kofia zao zipo 10. Yeah.
Juma, gharama ilikuwa ni kiasi gani mlio?
Kwa tracksuti ni 1,700,000 na masweta, na kwa vitanda na magodoro tulipewa msaada na NMB Benki. Kwa hiyo ndio najua gharama.
Kuambia kwamba msaada huu gharama yake ni kiasi gani?
Walikadiria milioni 20,500,000.
Okay.
20,500,000.
Mkuu wa wilaya, tumepokea taarifa ya shule hii ambayo ni jumuishi, ni watoto wenye mahitaji maalum pamoja na wale wa kawaida, kwa maana ni katika elimu ile jumuishi. Lakini pia tumewasikia wakiongozwa na mwalimu wao kwa ujumbe mahususi kabisa ambao wameutoa, ambao kwa kweli ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuleta miundombinu rafiki na vifaa wezeshi vya watu wenye mahitaji maalum kuweza kujifunza na walimu pia kuwafundishia. Sasa ni wajibu wetu sote kama jamii ya Kitanzania kuto kuendelea kuwaficha wala kuwanyanyasa wala kuwanyanyapaa kwa namna yoyote ile watoto na watu wenye mahitaji maalum, bali kinachotakiwa kufanyika ni kuwachukua na kuwaleta katika vituo hivi vya kupata elimu, vituo vya afya. Haki hizo za msingi ambazo Mheshimiwa Rais tayari ameshazizingatia kwa kujenga na kuleta miundombinu rafiki kwao waweze kuipata kikamilifu kabisa. Lakini pia hata haki ya usalama wao bado inaendelea kuwa dhamana yetu sisi sote, na wala sio ya kuachia jeshi la polisi peke yao ambao ndio wamepewa dhamana ya usalama wa raia na mali zao, lakini ni dhamana yetu sisi wote kama jamii. Na tunapoona vitendo vyovyote vya namna hiyo, basi tusinyamaze, tutoe taarifa, viongozi wapo, lakini pia vyombo vyetu vya usalama vipo, ili hatua ziweze kuchukuliwa mara moja, kwa sababu watu hawa na kundi hili ambalo Mheshimiwa Rais analiangalia kwa jicho la karibu kabisa, ni dhamana yetu sote kulilinda kama ambavyo nimeeleza. Sote ni mashahidi namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyolihudumia kundi hili. Nimeelezwa hapa tumeshaanza ujenzi wa dahalia kwa ajili ya watoto hapa waweze kukaa katika maeneo haya mazuri, tena kwa ukaribu, wakipata malazi mazuri. Na ndio maana pia wenzetu wa NMB tunashukuru sana kwa moyo wao sadaka mkubwa ambao wametoa kuleta vitanda pamoja na magodoro. Naelezwa hapa magodoro 100 pamoja na vitanda ambavyo vitaweza kukaa haya magodoro 100. Tunawapongeza na kuwashukuru sana, ili sasa baada ya hapo waweze kupata malazi mazuri ambayo yataleta heshima kwao, lakini pia ni ishara kubwa sana ya upendo kwao, bila kusahau kurejesha matumaini kwao, kama ilivyo falsafa ya Mwenge wa Uhuru: upendo mahali ambapo pana chuki, heshima mahali ambapo imejaa dharau, lakini pia kuleta matumaini eneo ambapo hapana matumaini. Na sisi tunawashukuru ninyi viongozi wetu wa halmashauri na wilaya hii ya Kasulu kwa kuliona hilo na kulitekeleza kwa vitendo, lakini pia mmeleta hapa zawadi kwa ajili ya kuwapatia ndugu zetu hawa wenye mahitaji maalum pamoja na watoto. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa nikimuuliza mwalimu hapa mchakato wa kupata mguu ule wa bandia ambao utamsaidia kufanya viongefu anapoendelea kuhudumia kundi hili, maana yeye ni mtu mwenye mahitaji maalum, lakini pia ni mwalimu. Kanieleza mguu ameshapata, lakini changamoto ni silicone moja ambayo anatakiwa kumsaidia kuvaa mguu huo, ndio ambayo bado haijapatikana, na amenieleza hapa inagharimu kati ya milioni 1.500,000 mpaka milioni 2. Sasa hiyo si mwajiri wa serikali, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu atoe hiyo milioni 1.500,000 stroke milioni 2, silicone iagizwe, mwalimu huyu avae ule mguu wake ambao tayari amepatiwa. Ili tuendelee kurejesha matumaini kwake akiwa anaendelea kufanya kazi ya kizalendo ya kuwahudumia wanafunzi hao. Na jukumu hilo utekelezaji wake si zaidi ya siku 3 kutoka leo. Maana yake ni kwamba kabla hatujatoka ndani ya mkoa wa Kigoma, huyu ataletwa kule kwenye makabidhiano ya mkoa akiwa tayari amevaa mguu wake. Wakati tunahama kuelekea Kagera, mwalimu huyu atakuwa amekuja kule. Mwandae huo utaratibu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, akiwa tayari amevaa mguu wake baada ya kupata hiyo silicone ya milioni 1.500,000 stroke milioni 2. Tunakupongeza kwa kazi kubwa ya kizalendo ambayo unaifanya. Tunaendelea kufuatilia pia tukiona huko kwenye mitandao kazi yako ambayo unaendelea kufanya na kuhamasisha kwa kuto wewe kuendelea kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum, lakini pia kuto kuwanyanyasa na kutafuta haki zao. Na wewe ukiwa ni mwalimu, kwa kweli imetugusa sana. Na mimi hata nilikuwa sijui kumbe ndio mwalimu wa hapa. Sasa ndio tumekuja kukutana hapa, nimekuona kwa macho. Kwa kweli tumefarijika sana ukiendelea kufanya kazi hiyo ya kizalendo sana, na Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu, kwa niaba yenu tutawakabidhi vifaa hivi viendelee kuwahudumia wanafunzi hawa na jumuiya yote ya shule yetu hii jumuishi. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Sisi tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu afya zenu ziendelee kuwa njema, Muendelee kuimarika vizuri na wanafunzi hawa waendelee kupata huduma hiyo ya elimu kama ambavyo serikali yetu imeendelea kukusudia. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mkurugenzi.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka 2024, ndugu Godfrey Mzava, nikiri mbele ya hadhara hii na mbele yako kwamba maelekezo yako tutayatekeleza kwa kadri ulivyoelekeza. Nashukuru.
Nakushukuru mkurugenzi kwa utayari wa kuwajibika katika kuendelea kutekeleza ile ambalo Mwenge wa Uhuru umeelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuwakabidhi hivi vifaa ambavyo mmeviandaa kwa ajili yao.